Your life will not be the same again because there are things that have resurrected. Kuna vitu zimekuja katika uhai
Amen.
because we serve a mighty God. Siku ya leo napenda tusome katika kitabu cha Ezekieli 11, tuanzie mstari wa kwanza, tuende tu hivyo. Naomba nikaweze kusoma katika lugha ya Kiswahili. Ezekiel 11 from 1 verse 1 to I think around 4. Okay. Ndipo Roho akaniinua na kunileta mpaka kwenye lango la nyumba ya Bwana linalotazama upande wa mashariki. Pale kwenye ingilio la lango kulikuwepo wanaume 25. Nami nikaona miongoni mwao Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, viongozi wa watu.
Amen.
Nasikia?
Mm.
Naomba naamini kuna kitu unashika, lakini nitakusaidia kushika kama hujashika.
Mm.
Bwana akaniambia, mwana wa Adamu, hawa ndio wafanyao hila na kutoa mashauri potofu katika mji huu.
Mm.
Naomba hiyo verse nisome kwa lugha ya Kiswahili, ya Kizungu.
Mm.
Then he said, he unto me, Son of man, these are the men that devise mischief and give wicked counsel in this city.
Mm. Mm.
Haya, wacha tuende mstari wa 3. Wao husema, je, hivi karibuni hautakuwa wakati wa kujenga nyumba? Mji huu ni chungu cha kupikia, nasi ndiyo nyama.
We.
Eh? Unasikia?
We.
Niko hapa kwa verse 4. Kwa hiyo toa unabii dhidi yao, tabiri ewe mwana wa Adamu.
Hallelujah.
Naomba nisome kwa lugha ya Kizungu ili wazungu waelewe vizuri maneno, because that is where my sermon is coming from.
Mm.
Therefore, prophesy against them.
Yes.
Prophesy, O son of man. Kwa hiyo toa unabii dhidi yao, tabiri ewe mwana wa Adamu. Ukisoma katika fungu la kwanza inasema, Moro, the Spirit of God lifted me and brought me unto the east gate. Kwenye malango. Roho wa Mungu akampeleka kwenye malango na akamwonyesha wazee 25 walioketi katika malango. Na maandiko yanasema hao wazee ndio wanaotabiri kinyume na mji.
Uovu. Wanapanga vile mji utaendelea, wanapanga vile mji utajengwa, wanapanga vile wataangamiza watu wa Mungu, wanapanga vile ambavyo watawaangamiza na kuwamaliza. Mji huu ni chungu.
Amen.
Unasikia?
Mm.
This village is a pot and we are the meat.
Oh.
Hawana njama nzuri kabisa. And they are at the gate, planning, plotting evil. Son of man, prophesy against them. Mtu Jesus power, prophesy, tabiri dhidi ya wote wanaokupangia mabaya, tabiri dhidi ya wote wanaokunenea mabaya, tabiri siku ya leo. Siku ya leo tumekuja kutangaza hali ya hatari kwa wote watupangia njama mbaya, hali ya hatari kwa wote watunenea mabaya, hali ya hatari kwa wote ambao wanapanga njama dhidi yetu, hali ya hatari, hali ya hatari.
Sana. Amen.
Maana tunaenda kutabiri. We are going to prophesy against them.
Amen.
Wakati wao wa kutenda hila umeisha. Walitenda hila na hawakutenda hila, walitenda mabaya na hawakutenda mabaya. Watakapomaliza kutenda hila, tunawatenda hila, tunawatenda hila, tunawatenda hila, tunatangaza hali ya hatari kwao, maana wanaketi katika lango.
Tena kwa nyumba ya Mungu.
They know what gets in and what gets out. Eh? Wanajua ni nini kinachoingia. Wanajua, maana si mtu ambaye ako hapa si anaelewa ni nini inaingia na ni nini imetoka, ni nani anakuja na ni nani anaenda. Wanaketi na wanatabiri mabaya, wanapanga mabaya. Mungu ananena na mtumishi wake, anamwambia, mtu wa Mungu, tabiri dhidi yao. Leo tumekuja kutabiri dhidi yao.
Yeah.
Leo tumekuja kutabiri dhidi ya wale wanaotupangia njama mbaya, wanaoketi na kusema hawataendelea, wanaoketi na kusema tutaona watafika wapi, wanaoketi na kusema wataishia kupotea, hawataenda popote, hawataenda popote. Tumekuja kuwatangazia hali ya hatari,
Yes. Hallelujah.
hali ya hatari.
Amen.
Mungu anamwambia mtu wa Mungu, tabiri dhidi yao. Inakaa hao wazee, unajua katika kila mji kuna wazee.
Ni kweli.
Niteli, hata hapa ugatuzi kuna wazee. Wao ndo wanaamua biashara gani zitaendelea na gani hazitaendelea.
Eh.
Wao ndo wanapanga wazee.
Ni kweli.
Wazee hawa walikuwa 25 among which hawa wengine walijulikana ni kina nani. Wazee wameungana, kazi yao ni kupanga njama mbaya dhidi ya watu wa Mungu, dhidi ya wateule wa Mungu. Mungu ananena na mtu wa Mungu, ananena na nabii Ya yule. Nani ako tayari? We are going to prophesy.
Yes.
Eh? Mwana wa Adamu. Hebu tusome verse 2. Mwana wa Adamu, hawa ndio wafanyao hila na kutoa mashauri potofu katika mji huu. Mji huo, sababu ya kulia, this man knew why.
Mm.
Kwa nini mji ulilia? Walielewa kwa nini. Kwa nini wanateseka? Walielewa kwa nini. Maana wao ndio wanaopanga njama. 25 men.
Mm.
Wao ndio wanapanga njama. Biashara gani itaanguka?
Mm.
Biashara gani itafilisika? Mtoto wa nani atapotea? Huduma gani itakufa? Wanapanga. Mwana wa Adamu, tabiri. Tabiri dhidi yao. Prophesy against them. Eh? Kama Mungu mwenyewe alimwambia nabii wake, prophesy against them.
Yes.
God could see his people suffered because of these men. They were cause why the people in that city cried. Walikuwa walisababisha watu kulia,
Sana.
walisababisha mateso, walisababisha mahangaiko, walisababisha magonjwa, walisababisha umasikini, walisababisha because they sat. Mahali palipo na watu 25
Kazi kubwa sana.
wakisema so and so down,
Yeah. Down.
na wanaweka muhuri down and will be down.
Down. Yeah.
Mungu akaangalia akasema, hapana, I love to do something. Man of God, prophesy against these people.
Yes.
Prophesy. Today we are going to prophesy
Yes.
against those who are plotting evil against us. We are going to prophesy against those who are planning evil against our lives, against our businesses, against Jesus' power. We are going to prophesy. Tunatangaza hali ya hatari, tunatangaza hali ya hatari kwa wanaotupangia njama mbaya, tunatangaza hali ya hatari kwa wanaotupangia njama mbaya, njama za kutufilisisha, njama za kutupatia magonjwa, hali ya hatari.
Hallelujah.
Na kama wameshikana mikono kama ni wangapi? Because these were 25 men and they were in solidarity. They were in solidarity. Unajua kuna watu tu wanaweza wakashikana just to make you go down.
Mm.
Sio tu wana urafiki. Urafiki wao ama umoja wao ni kwa sababu yako tu.
Kabisa.
We want him down.
Target.
Si ati wako na urafiki. They are not friends.
Mm-mm.
But because they have an agenda to pull you down, they will be friends.
Eh,
Only to pull you down.
kabisa.
Man of God, prophesy against them.
Yes.
We are going to prophesy against them. Na tunatangaza kuwatawanyike.
Piga.
Wakikutana kama wako 25, wote wa kila mmoja aende direction yake, wakatawanyike, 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 na njama ambazo wanazozipanga zikasambaratike.
Piga. Kwa jina la Yesu.
Zisambaratike.
Kabisa.
Ilifika mahali Mungu akaona, no, this city is going down because of
Iliendelea sana.
Ezekiel to prophesy against evil men. Si Mungu alikuwa na uwezo wa kunyamazisha. But he told them, these people wanahitaji kunyamazishwa. Tabiri dhidi yao. Kama walisema utaendelea, tabiri dhidi yao.
Hallelujah.
Dhidi yao. Unajua kutabiri dhidi yao si utabiri mzuri.
Ah.
You are not even dealing with the problem.
Si hatari.
You are dealing with them.
No jokes. No, serious.
Si hatuna you tabiri dhidi yao. You are dealing with the cause of the problem.
Amen.
Wewe ndio unayesababisha shida yangu. Tabiri dhidi yao.
Kabisa.
You are not dealing with the problem first.
Kuna kubembeleza.
Tabiri dhidi ya yule hawa wanaopanga njama.
Yes.
Tabiri dhidi yao. Sambaratisha mipango yao. Sambaratisha njama zao. Sambaratisha muungano wao. Kumbe watu wanaweza kuungana.
Ah.
Hawa waliungana, and I'm very sure walikuwa wameungana
Mm.
to put people of God down.
Mm.
Na Mungu anawaambia tabiri dhidi yao. Prophesy against them. Si ukasirike mtu wa Mungu.
Okay.
You prophesy against those people who are sitting down and planning evil. Wanapanga vile wataanguka tu. Wanapanga vile watakufilisisha. Wanapanga vile ambavyo utaangamia. Wanatabiri dhidi yao. Si ukasirike mtu wa Mungu na usimame tutabiri dhidi yao. Hebu simama tutabiri sasa. Today we are prophesying against wale ambao wanaokuja na kufanya sarakasi zao za kiuchawi, wanaokuja na kufanya sarakasi zao, wanaofungua vinywa vyao kinyume na sisi, tunatangaza hali ya hatari,
Yes. Yes. Hatari. Hatari.
hali ya hatari.
Hatari. Jina la Yesu.
There will be no peace in their camp.
Yes.
Sasa Biblia inasema there is no peace for the wicked. Hakuna amani ya uovu. They will not know peace. And we declare in the name of Jesus Christ. Si tutangaze saa hizi.
Yes.
Tunatangaza katika jina la Yesu Kristo. Wanaosababisha kulia kwetu, kuanzia siku ya leo tunatangaza kusijulikane amani katika manyumba zao, kusijulikane amani katika kambi zao, kusijulikane amani katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Oh, shekere makata ya mazia. Tunatangaza hali ya hatari kwa kila kikundi ambacho kinapanga njama kinyume na watu wa Mungu, kwa kila kikundi ambacho wameungana dhidi ya watu wa Mungu, tunatangaza hali ya hatari, tunatangaza kusambaratika, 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 kwa njama zao zikasambaratika, mipango yao ikasambaratika, nguvu zao wakaishiwe na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Maneno wanaotutamkia tunayarejesha katika vichwa vyao, tunawarejeshea maneno yao, tunawarejeshea njama zao, tunarejeshea mipango yao, tunawarejeshea yale ambayo wanayopanga kinyume nasi, tunawarejeshea wenyewe, tunawarejeshea wenyewe maneno wanaotutamkia, tunawarejeshea wenyewe.
In the name of Jesus Christ. Because they plotted evil against us. Jehovah God, cause every evil be unto them. Maneno waliotabiri dhidi yetu ikawarudie katika vichwa vyao, ikawarudie katika vichwa vyao, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tupiganie mwenyewe. Bwana Yesu, tupiganie mwenyewe. Vinywa vyao Bwana wanavyovitamka maneno ya uovu kinyume na watu wa Mungu. Yesu, rejesha maneno yao. Yesu, tunarejesha maneno yao kwao, tunarejesha maneno yao kwao, tunawaregeshea njama zao, silaha zao zikawarudie wenyewe, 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 silaha zao zikawarudie wenyewe. Tunarejesha kila silaha, tunarejesha kila silaha, tunarejesha kila silaha, silaha walizoinua dhidi ya maisha yetu, dhidi ya afya zetu, dhidi ya huduma zetu. Oh, hizo silaha zikarudi kwao, zikarudi kwao, zikarudi kwao, zikarudi kwao, zikarudi kwao. Tunarejesha silaha zao, tunarejesha silaha zao, tunarejesha silaha zao, silaha zao za magonjwa tunawaregeshea, silaha zao za mateso tunawaregeshea, silaha zao za mahangaiko tunawaregeshea, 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 tunawaregeshea silaha walizounda kinyume na nyumba ya Mungu, tunazirudisha, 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 tunazirudisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunasema ni asante, maana wewe ndiwe uliyetuhakikishia hata adui atakapokuja katika njia utamrejesha katika njia sawa. Kila silaha iliyotumwa dhidi ya watu wa Mungu tunairejesha, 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 tunairejesha katika jina la Yesu Kristo. Na muungano walioungana ili kupanga njama kinyume na watu wa Mungu, ili kupanga njama kinyume nasi, ili kupanga njama kinyume na maisha yetu, ili kupanga njama kinyume na kazi ya Mungu, ili kupanga njama kinyume na madhabahu haya. Bwana Yesu, tunakuja kwako tukiitisha moto kutoka mbinguni, wakaweze, tunawatawanya, tunawatawanya, tunawabadilisha kila mmoja akaongea lugha tofauti, tunawakosanisha, tunawatenganisha, tunawatenganisha. Usemi wao usiwe mmoja tena, wakawatawanye Yesu, wakawatawanye Yesu katika jina la Yesu Kristo. Muungano wao wakatawanyike, wakatawanyike, wakatawanyike. Bwana Yesu ukasababishe, tunaweka uadui mmoja kwa mwingine, walivyoungana dhidi nasi, tunatangaza hali ya uadui, tunatangaza uadui mmoja kwa mwingine, uadui walivyoungana dhidi nasi, ili kupanga njama kila dhidi nasi. Bwana Bwana Yesu, sababisha mabaya waliopanga kwetu yabadilike yakawe baraka, yabadilike yakawe baraka. Kila njama zilizopangwa kinyume nasi, kama walitangaza tutaendelea, siku ya leo tunabadilisha maneno hayo, tunatangaza tutaendelea, tunatangaza tutaongezeka, tunatangaza tutapanuka, tunatangaza tutainuka, tunatangaza tutakuwa wengi katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana unaweza, unaweza. Ikajulikana wewe ni Mungu, ikajulikana wewe ni Mungu.